Niliona fursa ya michezo, nikasema ni vema wanakijiji wenzangu, hasa kwa vijana, tulete hii ligi. Ligi yetu dhamira yake ni moja tu. Dhamira yetu ni njema, kuhakikisha vijana tunakuwa pamoja, lakini tunaacha matumizi ya madawa kulevya na ulevi uliopitiliza. Kwa sababu kwa kipindi kama hichi, kwa mchezaji kama alikuwa na ngono zembe, mlevi, lazima akafanye mazoezi ili aje aperform vizuri uwanjani. Kwa hiyo kuna time fulani tunambana. Timu zilizoshiriki, malengo, kila timu iliyoshiriki watapata shilingi 50,000 50,000. Lakini leo watapokea kilichopo kwa kila timu, halafu baada ya hapo tutatoa tena ratiba. Ninaitwa Marco Simon Mwagale, ni muhasisi na ni mdau wa michezo, na siku ya leo tulikuwa kwenye kilele cha mashindano ambapo tumetoa medali, lakini zile zawadi mama ambazo tunazungumzia milioni 1, shilingi 500,000 na shilingi 250,000 hatujaweza kuzitoa kwa sababu zifuatazo. Hatujaweza kuzitoa kwa sababu kawaida ya mashindano yote ni lazima yawe na kilele ambacho ni hitimisho, lakini ukiangalia kwa mobu iliyopo na vibe iliyopo, maana yake ukifanya hili kuna namna vijana unakwenda kuwamega. Ni lazima uziandae akili zao ziwe na utulivu, hatimaye tufanye. Kwa hiyo ninatamani kulifanya jambo hili siku ya Jumapili ya wiki hili, ambapo tutafanya kwenye ukumbi maarufu, na naamini mtakuja waandishi wa habari. Tutafanya ukumbi maarufu pale Godown, tutatoa zile zawadi ambazo ni za walengwa, lakini tutanunua vinywaji na kwa wale ambao wengine sio wadau. Kwa hiyo niseme tu mimi sio mgeni wa mashindano haya na ni mzoefu, nimeweza kulonji mashindano makubwa ambapo waandishi wa habari mnafahamu kama Machinga Complex pale tumekuwa na watu zaidi ya 5,500. Tumekuwa tukihendo pressure kubwa za namna hii na hatimaye tunapata kitu kilicho bora. Matamanio yangu ni kuona tunapata kitu ambacho kiko bora na ni kizuri. Mlengo wa mashindano yetu ni kuona tena na mwakani tunashiriki. Kwa wale ambao hawajaweza kufikia zile pointi tatu, kwa maana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, najua kwa wakati huu watakuwa wako na simanzi, lakini mipango watajipanga na mwakani tutafanya vizuri zaidi. Mashindano haya ni makubwa, hayawezi kwenda kiholela. Yani yakaenda tu kama anapelekwa, tunakuwa kama tunashindania mbuzi, haiwezi kuwa hivyo. Ninakataa kama mwandaaji, ni lazima tuende kwa respect ya aina ya mashindano tulionayo. Mashindano haya yalilenga zaidi kwanza, unajua ndo kwanza sisi bado ni majunia. Junior ni mtoto ambaye ni mdogo. Haya ni mashindano ndo kwanza yanaanza. Kwa hiyo watu wengi image ya mashindano hawayajui. Wamezoea ushindani ule kwamba tumemaliza mwisho mbuzi huyu hapa. Lakini mashindano makubwa asilimia kubwa naamini kabisa watu wengi hawayafahamu namna ambavyo huwa yanaendeshwa na kumalizwa. Kwa nia na madhumuni ya mashindano yetu na nia ya kuanzisha haya na kauli mbiu yetu ni mzazi halisi. Mzazi halisi ni yule mzazi ambaye anamtazama mtoto asiweze kwenda tofauti na kile ambacho kimepangwa kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ndo maana halisi. Ila tunaamini kwa kupitia hili tunakwenda kupanda mbegu mpya ambayo kwenye akili za watu itaenda kukaa vizuri na kujua kwamba mashindano makubwa huwa yanaendeshwaje. Tunajifunza hata kwenye Ndondo Cup, tukiangalia si kwa pale Dodoma mjini tunafanya mashindano, lakini mwisho wa siku huwa tuna kilele. Kile kilele kinakuwa kina kauli mbiu, tunaweza tukaenda kuziona kaya, ambazo tayari zimeshalemewa na hazina uwezo. Timu kama timu na ule umoja ambao tunakuwa nao wa timu zilizoshiriki, tunaweza tukaona zile kaya ambazo ziko na familia duni. Kwa hiyo siku hiyo ambayo inakuwa ni kilele ambayo tunazungumzia labda siku ya Jumapili, Jumamosi tutakwenda kwenye nyumba ambazo ni ngumu, tutazizungukia, tutatoa zawadi, tutafanya hivi, tunakwenda kuishika jamii na kuonesha kwamba mashindano yetu yalikuwa na mlengo mmoja. Hatukuyaandaa mashindano yaishe kiholela, lazima yaishe na pointi tatu. Yani sio tuangalie tu kwamba vijana wamefurahi leo, lakini jamii haijajua nini kinachoendelea.